Tumepata wagombea wangapi kwenye mkoa? Kwenye jimbo la Katavi hajatangazwa mgombea yoyote aliyeshinda wa Chadema. Jimbo la Kavuu tumepata vijiji viwili. Jimbo la Nsimbo tumepata kitongoji kimoja. Lakini Mpanda mjini tumepata vitongoji vitatu Kakese, na tumepata wajumbe watatu kata ya Mpanda Hoteli. Tanganyika tuna taarifa ya kitongoji kimoja kwenye kata ya Katuma, kijiji cha Kapanga. Sasa tumeendelea kufanya mawasiliano na viongozi wa pale, hawapatikani, na wenyewe walipata rabsha wakapigwa wakakimbia huko. Sasa mpaka sasa hivi hatujapata idadi kamili ya kura kwa sababu yule mgombea hapatikani kwenye simu pamoja na viongozi ambao walikuwa nao. Kwa hiyo nadhani tukipata taarifa kamili kwamba alishinda na kwa kura ngapi na ni wangapi, basi tutawapa taarifa. Lakini kwa maana ya maeneo mengi kwenye wilaya ya Tanganyika hatujapata taarifa ya vitongoji zaidi ya hicho ambacho nimekisema. Nijibu swali lako la mwisho ambao umelisema, nini msimamo wa chama? Tulielekezwa mambo mawili. Kwanza, kushinikiza maandamano ya amani kwenye mikoa yetu na kuhamasisha wananchi waingie barabarani kupinga. Lakini la pili, chama kimejipanga kwenda kufungua kesi wagombea wetu kwenda kupinga matokeo ya uchaguzi huu mahakamani. Lakini chama chetu kimejipanga kwenda kushtaki kwenye mamlaka za kimataifa huko nje ili tuweze kupata haki. Nilisema hapa kuna malalamiko mengi hata kwenye mahakama zetu, baadhi ya watu kuendelea kupora haki. Kwa hiyo hatuamini kabisa hata kama kwenye mahakama zetu tunaweza tukapata hiyo haki. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya chama niliyopewa kama mwenyekiti wa mkoa.
Ambao wameshinda, je, wataendelea kufanya kazi?
Wagombea wenu ambao wameshinda wataendelea kufanya kazi kuwatumikia wananchi walioshinda.
Walioshinda kwenu?
Walioshinda wataendelea kufanya majukumu yao. Na hata wagombea wetu wa Chadema ambao walishinda na wakaporwa, tumetoka kuongea nao hapa, wataendelea kufanya majukumu yao, waendelee kuwahudumia wananchi. Mimi ninaamini hawa ni wenye viti wa wananchi. Umuhimu wa katiba mpya ili tuende kwenye masuala ya haki na demokrasia kwenye taifa letu. Lazima mchakato wa katiba urudi na turudishe kwa wananchi kwa kuupushi, kwa kushinikiza kwa nguvu kubwa.
Kwa majina naitwa Helemani Lutambi Mzee, inatokea kata ya Mwamkulu, mtaa wa Kabwaga. Mimi ni mgombea mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasi na Maendeleo, Chadema. Uchaguzi ulianza vizuri sana. Mawakala wangu walienda vituoni. Baada ya kuwa wako vituoni, tuliendelea kama kawaida, lakini baada ya kufika muda wa saa 5 mawakala walitolewa nje wote. Baada ya kuwa wametolewa nje wote, tukaendelea kuwa tunapurukushani pamoja na wasimamizi. Baada ya kuwa tunaendelea purukushani na wasimamizi wale, tumeenda mpaka ilipofika kwenye muda wa saa 8 vile. Nilipigwa sana. Nilikuwa na simu Tecno, nikanyang'anywa, nikakuta haimo. Nilibebwa na watu wengi, nikaburuzwa chini. Nilikuwa na sheti likachanwa chanwa mpaka pale nikajihami, nikakimbia, nikaanza kupita kwenye mahindi, ninakimbizwa na watu wengi sana. Na shati lenyewe ni hili ambalo lilikuwa limechanwa chanwa sana, hili sheti langu hili. Unaona? Hili sheti langu limechanwa sana hili, baada ya kuwa ninapigwa, unaliona lilivyokuwa limechanwa hili, unaiona ilivyo mpaka hapa imechanwa na huku imechanwa. Mpaka sasa maumivu ninasikia maumivu makali sana. Simu nikapoteza, nilikuwa na viatu vyeusi vikapotea, nilikuwa na kabaiskeli kakakanyagwa kanyagwa, mpaka sasa niko katika matengenezo. Sasa nikaendelea kufikiria, hivi huu ni uchaguzi wa namna gani? Mpaka sasa bado ninaendelea kuumwa. Hiki shingo hili pamoja na bega hili limepigwa. Baada ya pale ikabidi nijikokote tu sasa kwenda nyumbani, ninaumwa. Unaona, mpaka nimefika nyumbani nimetulia tu hivyo mpaka sasa nilipo hapa, nimefika hapa ili kusudi kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Majina naitwa Hamisa Korongo Mongomongo. Mimi niligombea mwenyekiti mtaa wa Msengwa. Mwenyekiti anakula 200, wajumbe wanakula 600. Wakati kwenye kituo kulikuwa hata hawatimii watu hao 600 wala watu 300 hawakufika kwenye kituo. Kura zilizopigwa za mwenyekiti wa CCM kura 182, za kwangu 82.
Sasa tukashindwa kuelewa inakuwaje, yani ni kwamba ni kweli zile kura zilizokuwa zinaingizwa zimetupa hayo matokeo. Kwa kweli uchaguzi huu uliofanyika haukuwa uchaguzi sahihi, ulikuwa ni kuhodhi uchaguzi. Maana hata msimamizi wa uchaguzi, mkuu wa uchaguzi unampa taarifa anakuambia nitakuja. Haji na unafukuzwa kwenye kituo upate haki yako. Inasikitisha, inaumiza sana. Kwa kweli ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu sio uchaguzi. Sitoishia hapo, ninakwenda kukata rufaa kwa ajili ya wasimamizi wa uchaguzi wa kile kituo nilichokuwa ninagombea mimi.
Naitwa Ibrahimu Shija Kisinza ambaye nimefaulu kushinda katika kitongoji cha Kashelamiei, kijiji cha Matandalani, kata ya Sitalike, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, kupitia katika chama cha Chadema, Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwenye kituo chetu kulikuwa na wapiga kura 237. 237 tayari huku kulikuwa na majina hewa 527. Haya 527 ikaonekana kwamba ndio msimamizi mmoja alete hili begi afungue atoe yale ndio muwakala akakataa, akasema kwamba hii haiwezekani. Wananchi walikuwa na wamesimama nje kulingana na kwamba hili zoezi linaendeje na ni kwa nini natendeka hii. Wakala alipiga kelele akasema kwamba jamani, kila ambacho kinatokea huku ni jambo jingine kabisa ambalo hatujawahi kuona, msimame imara huko nje. Kwa kweli waliweka nguvu kule nje, nikawaambia kwamba jamani, msisogee hapa, simameni tu kule, hili zoezi litaisha kwa uzuri tu, kwa sababu hili inatendeka haki. Haki ya mtu haiwezi kazurumika. Zikahesabiwa kula, ikaonekana mgombea wa CCM akapata kula 33 na mimi nikapata kula 140. Isingekuwa wananchi kusimama imara kwa hili na hizi zisingetokea hizi, kungekuwa na kula 527 ambazo zingewekwa kwenye masanduku yale. Kwa hiyo hata mimi ningeanguka vibaya mno, lakini kulingana na nguvu ya wananchi basi ikaonekana kwamba haki imetendeka sawa. Hili nashukuru kwa sababu wananchi wamesimama imara na mimi nikapata ushindi ule.